Usije ukalaumu mapepo, shetani. Kama tu ni mzazi usiyeweza kumfokea mtoto endapo anatenda yaliyo mabaya, wewe ndiyo mharibifu wa kwanza wa mtoto wako. Usije ukamlaumu shetani, ukalaumu mapepo. Vitu vingine shetani mwenyewe anatuangalia tu, anasema nyie kwa hili mnanizingizia, kwa sababu ni wewe mwenyewe.
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na part 2 ya somo lililo na kichwa kisemacho watoto tumekuwa ni sumu ya kuwaua wazazi, ila wazazi ndio walioinunua sumu hiyo na kuiweka ndani. Sasa nikakuacha na swali, nani alaumiwe? Ni mzazi aliyenunua sumu ama ni mtoto aliyemwekea mzazi sumu? Nafikiri kwenye part A kama ulifuatilia umejifunza vya kutosha. Pale katika mwanzo tuliongea kwamba jiulize swali, kwa nini mabinti na wavulana ambao wanakulia mjini ama kwenye miji ya kuendelea kwa asili wanakuwa na tabia chafu chafu. Lakini pia nikaja nikakwambia sababu ya watoto wengi kuwa na tabia za hovyo ni malezi ama msingi ambao wazazi wanawalea nayo. Naam, nilikwambia mambo manne. Nilikwambia cha kwanza ni upendo wa kinafiki walionao wazazi. Cha pili ni kuwadekeza watoto. Cha tatu ni kuwaweka watoto uhuru kupita kiasi. Cha nne ni kutotaka kuwapiga watoto ama kuwahukumu watoto. Na tano ni kuwaacha watoto nyuma kwenye swala la ibada. Hayo ndio niliyozungumza kwenye part A. Hapo nilikwambia tu kwa ufupi, lakini nafikiri ukiangalia klipu nzima utajifunza mengi zaidi. Sasa leo hapa nitajadili, nitatoa kati ya hizi pointi, natoa pointi tatu. Pointi ya tatu, yani kuwaweka watoto uhuru kupita kiasi. Hiyo ndiyo nitakayojadili. Naomba nianze kwa kukuambia ya kwamba kwenye maisha haya mtu unapokuwa unamlea mtoto wako, ni jukumu la mzazi kujua mtoto anatembeaje. Sio jukumu la serikali. Ni kweli mtu amezaliwa sehemu tatu. Mtu amezaliwa kanisani, mtu amezaliwa na wazazi, na mtu amezaliwa serikalini. Lakini mzazi mama ni familia. Mzazi mama ni familia, maana hao ndio waliomleta duniani na hao ndio wana majukumu ya kumlea mtoto. Mtoto anaweza akaenda kwa serikali endapo kama ameshindikana na wazazi ama na kanisa. Kanisa iko pale kwa ajili ya kuwasaidia watoto wakaurithi ufalme wa Mungu. Akishindana na kanisa amekuwa muuni. Akishindana na wazazi amekuwa muuni. Sasa mkampee serikali. Sasa leo naomba nijadili swala pana kidogo ambalo nitakwenda kugusia pointi tu kadha wa kadha. Nitakwenda tu kugusia pointi kadha wa kadha ambazo ninahisi kwamba bado itakuwa tu ni vema. Nitaanza na kusoma kitabu hiki. Naomba unifuate vizuri. Namsoma Methali 29 mstari wa 16. Anasema, waovu wakiongezeka maasi huongezeka, bali wenye haki watayatazama maanguko yao. Anasema waovu wakiongezeka maasi huongezeka.
Bali wenye haki watayatazama mateso yao. Lakini pia Biblia ikasema, mtu mwovu atawalapo watu ugua. Nataka nigusie kidogo kuhusiana na serikali ya Marekani. Tumeishi hapa, tumefuatia mengi, tumejifunza mengi. Kiasili mazingira yanaweza yakafundisha. Sasa nina kitu nataka nijadili kuhusiana na serikali hapa kwa upande wa watoto. Serikali hapa hawaruhusu mtoto apigwe, hawaruhusu mtoto afanyiwe chochote isipokuwa tu kumweleza kwa mdomo na hata kumfokea. Hapo ni vibaya. Hiyo ndio serikali hapa. Kumbuka nimeshakwambia majukumu ya kumlea mtoto ni ya mzazi, wala sio ya serikali. Kutokana na matokeo hayo, watu ama raia ya Marekani wale waliowazaliwa hapa na walioishi hapa miaka mingi wameshikilia sheria hiyo pasipo kujua, na wanahisi ya kwamba ndiyo halali yenyewe. Ngoja nikwambie, serikali ni watumishi wa Mungu katika kila tendo jema, wala sio wasapoti vitu ambavyo vitaharibu utu wa mtu na tuyatii hayo. Sasa kwa sababu asili ya mzungu anahisi kwamba kutii kila kitu ndo kutii serikali, lakini la hasha. Ndio maana wanatuambia leo social distance 6 feet away, lakini kabla tu ya dakika 15 mkipanda ndani ya ndege mnakuwa hata tu ni nyingi. Sasa nani alitoa amri ya 6 feet? Kwa nini sasa wasitengeneze mindege mikubwa ambayo itakayofanya watu wote waenene 6 feet? Kwa kuja kuta tu ni akili ya mtu mmoja ambayo imeharibu watu wote, na corona yenyewe haipo. Sijadili corona, najadili walezi na watoto. Sifa ya watoto wa Marekani baada ya wao kuzitii sana hizi sheria zao ni sifa zifuatazo nitakutajia. Ila naomba nikwambie, mimi kwa akili yangu nilichokitizama ni kwamba sisi tuliotoka nyumbani ama sisi tuliotoka nje na wazaliwa wa hapa tuna huzuni sana ya mtoto, ama tuna huzuni sana ya watu kuliko waliotangulia hapa. Maana wa hapa ana uwezo wa kumwona mtoto wake anateseka pale na asimsaidie, kisa tu aliharibu gari. Yaani hawana ule utu, hawana ule huzuni wa kweli kama mzazi kwa mtoto. Kutokana na malezi hayo yamezalisha watu tunaowaona mitahani. Najua wanaoishi Marekani mnanielewa vizuri. Nafikiri ukiangalia pande zote unakutana na watu wa aina gani. Moja, watoto waliozaliwa Marekani hali wakiwa bado ni wachanga wana tabia ya kudekezwa sana. Hapa bado ninakwambia tu tabia za watu ambao tuliwakuta hapa. Sasa nije nijadili sasa yaliyonifanya niongeze part B. Moja ni watoto ambao wamelelewa kwenye mazingira ya kudekezwa. Kumdekeza mtoto sio vibaya, lakini angalia kwa nini unamdekeza. Je, kile ambacho unachomdekeza kwacho ni haki kwa yeye kudekea kwa ajili ya hicho? Yesu asifiwe. Cha pili ni watoto wamekosa heshima kama jinsi tunavyojua, na sio wao tu, hata Afrika mtoto akilelewa kwenye mazingira ya kudekezwa sana, matokeo yake anakuwa anakosa heshima kwa watu wengine. Tumewaona watu kadha wa kadha ambao walilelewa kama dhahabu, leo wamekuwa ni kero kwenye jamii.
Malezi ya nyanya yanamfanya mtoto akomae na uvivu alafu na kiburi ya hali ya juu. Ndivyo walivyolelewa Wamarekani. Ndio maana of course unaweza kumwambia kitu, unaona tu anavyokujibu unasema huyu ni Mungu tu. Tatu ni watu wanaofanya chochote wanachotaka, yaani wanafanya vyovyote wanavyotaka wao. Mlango mkubwa ni kudekeza mtoto, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba mtoto hawezi akaendelea kufanya anachotaka wakati akifanya kitendo anazabwa makofi. Nitakwenda kusomea maandiko kadha wa kadha ambayo yanahalalisha fimbo kibiblia. Naishangaa sana serikali hapa, wanasema hapana kumpiga mtoto, lakini mtu akikosea kosa lingine lolote wanakusomea Biblia. Nashindwa kuelewa, je, hawakuziona hawakuiona yote maandiko ambayo yanahalalisha hilo, ama wana target nyingine kwa ajili ya watoto? Yesu asifiwe. Mimi bado sijazaa, bado sijazaa. Tazama Mungu akipenda uko mbeleni, lakini ninawasaidia ambao tayari mmezaa. Najua ninaongea kitu ambacho ukatae ukubali. Kama hayajawahi kukutokea basi yatakutokea endapo usipotaka kusikiliza. Sasa sifa yao ya tatu nimesema wanafanya wanavyotaka. Sifa ya nne, wanavaa wanavyotaka, wanavaa kama nyama, wanavaa kama nyama. Yuko ridhaa toke na chupi ndani aende nayo mtaani, na mzazi hatomwambia chochote, na mzazi na mtoto wote ni mapaja yuko nje. Hiyo ndiyo asili ya Wamarekani. Ila mimi nataka nikwambie, asili ya mwanadamu haikuwa hiyo. Mwanadamu baada ya dhambi alivikwa. Mwanadamu baada ya dhambi alivikwa. Si mnasema eti Adamu ndo mtu wa kwanza? Baada ya dhambi alivikwa. Alivikwa, alisitiriwa, akasitirika. Sasa leo na baba na mama na watoto mapaja wazi wanakwenda sokoni hao. Hayo ni malezi yao. Na cha tatu, ami cha nne, tano tafadhali. Tano, uvaaji huo unawaingiza kwenye dhambi za uzinzi na uasherati. Na hizo ndizo sifa za watoto tulionao hapa Marekani. Nikisema kufanya vyovyote wanavyotaka, na sigara na pombe na bangi vyote viko momo. Sasa tuingie kwa pointi ya Waafrika. Waafrika waliopo Marekani, nimeona uelekeo wa baadhi yenu. Mmeanza kuwalea watoto kimarekani Marekani. Mimi ni sauti ya Mungu duniani, ninasema yeyote utakayetaka kulea watoto katika malezi ya hapa, lea, lakini utawalia kesho. Idha wewe utakufa ama wao watakuachia msongo wa mawazo, wataishia pabaya. Kumbuka somo linasema watoto ni sumu inayosababisha wazazi wafe, ila wazazi ndiyo walionunua sumu hiyo, na pesa wanaotumia kwa kununua sumu hiyo ni malezi wanayowalea nayo. Najua naongea ni mambo ambayo yapo kwenye level ya juu. Najua natumia lugha ambazo wakati mwingine ni ngumu kidogo, lakini naomba uelewe hii ndiyo asili ya maisha tunayoyaishi. Nawapenda sana ndugu zangu, nawajali sana na kuwathamini, japokuwa inakuwa ni ngumu sana kuona thamani ya mtu kama mimi, mtu mdogo kama mimi. Mnataka mabishope waongee, ila mabishope wenyewe wako bize na kukamua sadaka. Yesu asifiwe. Mnataka wachungaji wakubwa waongee, wachungaji wakubwa wako bize na kutafuta watu, watu wawe wengi, wala sio mioyo ya watu itulie. Sasa mimi ninaongea, najua nazarauliwa katika mazingira mengi, lakini ningeomba katika hili msilifumbie macho. Kusomea maandiko kadha wa kadha. Methali, some kitabu cha Methali sura yake 22 mstari wa 15. Anasema, Mithali 22:15. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini adhabu ya fimbo itaufukuzia mbali. Malezi ya mzazi kwa mtoto sio tu kumdekeza mtoto ama kumpenda mtoto kabisa, sio tu kufanya kila anachotaka mtoto. Zipo nyumba kadha wa kadha, mtoto akishika remote ya TV hata wageni wafike hatobadilisha, na akinyang'anywa kwa nguvu anaanza kulia. Hizo nyumba zipo. Zipo nyumba ambazo mgeni atafika, watoto hawamkaribishi ama hawamsimamii kwa kiti, wanamtizama tu. Nauliza wazazi, jukumu lenu ni lipi? Wageni wanakuja, mtoto amekaa kwenye kiti anamtizama tu mgeni hivi, na utakuta huyo mgeni amekuja hapo kwa habari ya kanisa. Mimi na manyumba kadha wa kadha niliwahi kuingia, vitoto tu vinanitizama. Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtu ambaye nazungukaga sana, naingia kwenye nyumba za watu naambia kwa habari ya wokovu, lakini unakuta unaingia mahali watoto wanakutizama. Mimi si walaumu watoto, nalaumu aliyemzaa mtoto, nalaumu aliyemzaa mtoto. Bwana asifiwe. Malezi mnaowalea nao watoto yanakuwa yani ukiangalia tulivyolelewa Afrika. Mimi mamangu alikuwa akinipiga sana kama ataua wakati nilipokuwa bado ni mtoto, kwa sababu nilikuwa mkaramusi sana. Mimi usinione hivi, mimi nilikuwa ni mkaramusi sana sana, ila nilipigwa vya kutosha pia. Lakini zaidi ya yote nilikuwa najua hapa nimetenda kosa, najua baadaye ni kipigo. Sasa hapa mtoto anatenda kosa, anajua hakuna chochote. Of course sio tu lazima umfike kwa mwili, sio tu lazima umpige, kuna hata maneno. Lakini watoto wenu wa leo hawaambiliki. Yesu asifiwe. Anasema ujinga ukaa moyoni mwa mtoto, lakini adhabu ya fimbo itaufukuzia mbali ujinga huo. Nirudi kwenye serikali hapa. Serikali hapa kama wanakataa watoto wasipigwe fimbo, yani wanataka watoto waendelee kuwa na ujinga ndani yao, na si kana kwamba wanataka, wameshatokeza hayo matokeo. Ndio maana pande zote ukiangalia unakuta vijana tumeharibika. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia tulipokuwa watoto malezi yalikuwa ya hovyo. Nirudi kwenye nyumba za watu, wazazi wetu, dada zetu, haswa dada zetu ambao mnazaa mtoto wa kwanza unafikiri kwamba ni dhahabu. Nimeshakwambia muone dhahabu leo, kesho utamchukia kama wembe, utamchukia. Muone dhahabu leo, ila ikiharibika dhahabu hiyo utaitupa. Sasa kitu ambacho nataka niongee, malezi yenu kwa watoto yamekuwa ya kuwataka watoto wenu waishi sawasawa na mfumo wa maisha tuliyoyakuta hapa. Malezi waliolea watoto wao ndugu zetu wanaoishi ama wazaliwa wa hapa Marekani sio malezi mazuri. Ukitaka kujua kwamba sio malezi mazuri, angalia matokeo ya malezi hayo mbeleni. Angalia tunaona watu wa aina gani mbeleni. Afu na mimi mtoto wangu atakuwa ndugu, mimi nishakwambia malezi original ni malezi ya Afrika. Maana Afrika mzazi hata kama ambaye sio wa kwako anaweza akakupiga makofi, anaweza akakufika mwilini kabisa, ila hapa jaribu wa watu uone umewazia jela, ndugu yangu. Hayo yote ni sheria wanaoweka serikali. Niambie, wanatamani watengeneze kizazi gani? Mtu mwovu atawalapo watu ugua. Watu ambao wameruhusu Ulesbian na ugei. Hawawezi wakawa na huzuni wa mtu yeyote. Ndio maana niliwahi kuzungumza siku za nyuma, aliye na huruma ya kweli ya wanadamu ni Mungu mwenyewe. Yesu asifiwe. Sasa nikuombe, niliongea kwenye clip ya kwanza nikasema, hata kama mtoto wako akipotoka, atakayeomba sio serikali, ni wewe. Mtoto wako akiwa muuni, atakayeomba sio serikali, ni wewe. Lakini pia wanaelewa, unaweza ukampiga mtoto, wanakuja unamwambia, ndugu, mtoto alifanya ujinga 1 2 3, watazungumza, lakini umeshapiga. Yesu asifiwe. Kupiga sio vibaya, fimbo inaondoa ujinga. Yesu asifiwe. Fimbo inaondoa ujinga. Mpige akikosea. Msilelee watoto kama dhahabu. Msilee watoto kama dhahabu. Niende Methali hiyo hiyo. Methali ngapi? 13:24. Nasoma kwa jina la Yesu. Methali 13:24 anasema, yeye asiyetumia fimbo yake umchukia mwanaye, bali yeye ampendaye umrudi mapema. Yeye asiyetumia fimbo yake umchukia mwanaye. Wewe usiyetumia fimbo unamchukia mwanawe. Nakumbuka Afrika tulikuwa tunachungiwa, baba mama yetu walikuwa tuchungia zima. Kama mimi mamangu akitaka kunipiga alikuwa anafanyaje? Alikuwa anafanya, anatangulia anachunga fimbo juu hivi. Walikuwa wanaita machiki juu hivi, fimbo ya abobi ama abokyo. Mimi nasema Kiwembe leo. Mimi ni Mbembe lakini of course yeah. Fimbo ya abokyo ndo alikuwa anaichunga. Nikifika tu ananidaka. Yesu asifiwe sana. Nikifika tu ananidaka. Lakini kwa malezi yale tulinyooka sana ndugu. Nakumbuka niliwahi hadi kupelekwa sungusungu mimi. Mimi na rafiki yangu fulani tuliwahi kupelekwa sungusungu kwa kesi ya binti wa watu. Tulikaga na binti wa watu usiku. Basi baada ya hapo wakaja wazazi sungusungu, tukapelekwa. Tulipigwa fimbo za chini ya miguu huku. Ndugu. Hivyo yani ilikuwa tu ni mwendo wa kujikaza, mwendo, lakini tulipigwa fimbo za kutosha sana. Yale ndio malezi. Yale ndio malezi. Kwa sababu inamfanya mtu kutafakari, nikifanya upumbavu mwingine napigwa. Hapa wanachojua tu wanaweka ndani. Ila ndani, ndani. Kwa sababu kiasili ndani inaenda tu kuongeza kiburi. Yesu asifiwe. Ndani inaongeza tu kiburi. Na hata awekwe ndani bado tu atakayetoa pesa za kumfungua ni wewe. Kwa hiyo unakuja tu kuangalia matatizo mengi, tuyafikirie kwa mbali. Umekosa kumlea mtoto vizuri, amekuwa muuni, akifungwa atakuwa hana pesa yeye, atakayetoa pesa mzazi. Yesu asifiwe sana. Kwa yote hayo tuyafikirie ndugu zangu. Maisha hapa mimi nimeshayaona ni shida, haswa kizazi hiki tunachoelekea ni shida. Leo dada zetu wameanza kuvaa kama nyama. Wamevaa kama nyama kwa nini? Wameona Wamarekani wanavaa kama nyama. Kuna tu moja tu binti tunapishana nako kazini, unakangalia haka, unawaka. Nasema haka ni kajini kametoroka kuzimu ama ni binadamu aliyezaliwa. Na utakuta wazazi wao wako mle mle. Yesu asifiwe sana. Si walaumu wazazi, ama si walaumu watoto, na walaumu wazazi kwa malezi yenu ya awali. Sasa anasema yeye asiyetumia fimbo yake anamchukia mwanaye, bali ampendaye humrudia. Unajua wewe sio wa kwanza kutumia fimbo, maana hata Mungu mwenyewe anatumia fimbo. Yesu asifiwe sana. Hata Mungu mwenyewe anatumia fimbo kwa kumrudia mwanadamu. Mbona nikusomee kitabu fulani cha Matendo ya Mitume hapa, tuone jinsi Mungu anavyotumia fimbo. Mungu naye mwenyewe anatumia fimbo, mtu wa Mungu. Kwa hiyo wewe ukitumia fimbo si kana kwamba Mkristo hapiganagi. Matendo ya Mitume ngapi? 9. Matendo ya Mitume 9, sijui hata kama ni ngapi kama. Okay.
9:3. Ikawa alipokuwa akisafiri anakaribia Dameski, ghafla ukamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe nitakwambia, nawe utaambiwa yanayokupaswa kutenda. Wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamchukua, wakamshika mkono, wakampeleka mpaka Dameski. Sikia Mungu alivyomshughulikia mtu hapa. Huyu ni Mungu mwenyewe ambao nyewe mnasema Mungu. Yaani Mungu mwenyewe anamshughulikia Sauli kiubabe sana. Kiubabe sana. Anamtokea sauti baada ya sauti, upofu. Kaa huko siku tatu huoni wala uli. Mungu anamshughulikia mtu. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Asa Mungu anamshughulikia mtu. Adamu alifanywa nini? Alishughulikiwa. Kaini alishughulikiwa. Akaambiwa wewe utakuwa ni mtu wa kutangatanga. Alishughulikiwa. Ulimwengu alishughulikiwa, alishughulikiwa ulimwengu. Angalia mkono, alishughulikiwa. Sasa wewe mtoto unakosa tu kumshughulikia. Usimnyime mtoto fimbo kwa ajili ya mafunzo. Mpige, mguse kidogo, tachi ndogo ndogo. Yesu sana. Lakini fimbo sio lazima iwe fimbo, hata maneno pia ni fimbo. Lakini shida na maneno hatuwafokei na fimbo hatuwapigi. Ndio maana watoto wanakuwa ni wauni, hawaeleweki. Yesu asifiwe sana. Madhara ya kutokutaka kutumia njia ya fimbo ama ya kuwafokea watoto wanapofanya upumbavu ni haya. Kumbuka, ninataka niokoe nafsi za wazazi wetu ambao wapo hatarini na kufa, kwa sababu wengi watakufa, wengi wanakufa na wengi watakufa kwa ajili tu ya watoto. Magonjwa mengi walionayo wazazi wetu, 95% ni magonjwa ya msongo wa mawazo. Wanatatizwa na waume zao, alafu wanatatizwa na watoto. Wanatatizwa na wake zao, alafu wanatatizwa na watoto. Hayo ndio yanayowaua wengi, ndio inawafanya wengi wafe mapema. Usije ukaniambia ni Mungu alipangilia. Mawazo yakiwa mengi yanasogeza kifo. Shetani anapitiaga mahali palipo na kamlango kadogo. Unaweza ukasema ni mawazo tu, kumbe ndo hapo hapo alipopitishia. Maana chanzo cha magonjwa ni mawazo kupita kiasi. Na mwisho wa magonjwa ni kifo. Yaani kifo kinasababishwa na maumivu yamekuwa ni mengi kupita mwili, unaondoka duniani. Methali. Maliza kitabu hiki cha mwisho. Methali 29:15. Anasema 29:15. Anasema ya kwamba fimbo na mahonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa umwaibisha mwanaye. Fimbo na mahonyo huweka hekima ndani ya mtu, bali mwana aliyeachiliwa. Niweke kwanza Biblia chini hapa nizungumze vizuri. Shida tunaachilia watoto. Shida tunaachilia. Ninaongea kwa, sijaongea na sauti ya uinjilisti, ninaongea kwa utaratibu kwa sababu nataka tuelewane vizuri. Sasa mwana aliyeachiliwa, shida tu tunawaachilia sana watoto watende na waishi vyovyote vile wanavyotaka. Bwana asifiwe. Mwanadamu asiposimamiwa kwa asili huwaga anakosea. Hii inaanzia kwa familia, kwa kanisa, hata kwenye kazi. Mwanadamu asiposimamiwa utakuta kazi hajaifanya vizuri, ama utakuta amekosea kosea. Adamu amepewa jukumu, wakakosa kusimamiwa, walikosea. Eva alijikuta amekosea. Kwenye kampani, kwa nini tuko na masupervisor wanatusimamia? Kwa nini wana wa Israeli wapewe Musa aliwasimamia? Kwa nini kwenye darasa tupewe bakapita, ba chef de classe? Kwa nini tunasimamiwa?
Mwanadamu asiposimamiwa anakuwa anakosea. Kama mzazi, simamia mtoto wako kwenye njia zote anazoziendea, yawe mavazi yake, yawe maneno yake, yawe maisha yake. Sasa leo nyie mnakuwa tutafanyeje? Tuko Marekani tu vina hivi sheria ya nchi. Basi sawa, mimi nakwambia, anasema mtoto ambaye hakuonywa huyo atamwaibisha mamaye, na sio tu kumwaibisha mamaye, mimi naongeza la kwangu, atamuua mamaye, kwa sababu baada ya kuaibika itakuja ni hasira, mawazo, mtoto wangu mimi ndo aniaibisha hivi. Mawazo yanakuja, pressure linakuja, linakuchukua. Yesu asifiwe sana. Mimi ninaongea mambo ambayo ninajua yalivyo, ninaelewa yalivyo. Nili experience mengi baada ya kumkwaza kwaza mamangu mara nyingi. Niliona hali yake ilivyokuwa, kifo ilikuwa iko kesho hapo. Yesu asifiwe sana. Kifo ilikuwa iko kesho hapo. Kwa ninajua. Na unajua ulokole wa wazazi wetu, hata kama wavage vitambaa hawajaokoka sana. Yesu asifiwe sana. Hata kama wavage vitambaa, hata wajue kupiga kayamba, wajue kupiga ngoma, wazazi wetu wengi hawajaokoka sawa, ni wokovu bandia, wokovu wa kiboksi. Kwa hiyo mkiwatikisa tu kidogo anachukuliwa, maana imeandikwa, wana amani sana wapendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Lakini wao ni rahisi sana kukwazwa na watoto, yani hawajaokoka sawa sawa. Sasa hao ndo sisi watoto sasa tunakuwa kila saa kuwatikisa tikisa, liboksi litatoboka hata kufa huyo mzazi huyo. Tunatamani tuishi na muda mrefu, hata kama hata tuwalee basi wakiwa wazee, hata wa miaka 70, 80, 100, tuwalee tu kwa hiyo namna hiyo. Sio wewe na miaka 60 anaondoka, 50 no, hiyo ni mapema bado. Yesu sana. Basi mimi sina mengi, ni hayo tu nilitaka nikujuze ya kwamba jaribu kumlea mtoto kwenye njia impasayo. Mlee mtoto kwenye njia impasayo. Achana kufuata sheria za Marekani. Marekani tayari wameshazalisha kizazi ambacho kimeharibika na kupotoka tayari. Sasa sisi ambao tunataka tuishi maisha ambayo kwanza tuwapeleke kwa Mungu, na pili tuwaweke wao watoto ambao watakayeheshimu wazazi, wawe ni watu ambao mtu akimtizama anasema huyu mtoto wa fulani yuko vizuri. Ndugu, tuchukue malezi tuliolelewa ama tuliolelewa sisi na babu zetu. Tuchukue malezi ambayo tulilea watoto Afrika. Tukifuatia malezi ya hapa ya kudekeza watoto na kuwaacha wafanye vyote wanavyotaka, walio wengi tutawazika mapema. Hii sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.